Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia kwa sasa zimesalia mechi chache kabla ya mechi kumalizika za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo msimamo kwa sasa unaakisi vizuri. Tunaona kwa upande mwingine vile vilabu ambavyo vinajipapatua kutoka katika nafasi ya mkiani kule vimeanza kuonyesheana moto, bila kusahau mbio za ubingwa nazo pia zimepamba moto. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kulike video yetu kama unapenda jinsi ambavyo ligi kuu ya NBC kwa sasa timu zinavyopeana ushindani. Alafu twende kwenye comment section, katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unaishabikia klabu gani na unaamini klabu gani ambayo itakwenda kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa hiyo comment hapo eneo la comment section. Sasa fahamu kwa upande wa klabu inayoburuza na mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi zao 24 wakiwa na alama 17 wakiwa wanaburuza mkia. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 23. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 23. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 25 wakiwa na alama zao 24 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Ihefu Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 25 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 27. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 28. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, ambapo Singida wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT tunaona wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Coastal Union kutokea Tanga, Wanamangush hawa, ambapo Coastal wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 32 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC Kino Boys ya kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza michezo 23 wakishinda mechi 15, wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 3. Simba wamefunga mabao 45 na kuruhusu mabao 23, yani goal difference wana idadi ya mabao 22. Simba Sports Club wana alama 50. Anayekamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 24 wakishinda mechi 16, wakidraw mechi 6 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 50 na kuruhusu mabao 16, yani goal difference ni mabao 34 wakiwa na pointi 54 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Young Africans ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga Wamecheza mechi zao 25, wakishinda mechi 21, wakidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2. Yanga amefunga mabao 56 na yeye kuruhusu mabao 12, yani goal difference ni mabao 44. Yanga wana pointi 65. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga ambayo iko kileleni na kamata nafasi ya pili ni tofauti ya alama 11. Bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ubingwa msimu kwa jinsi ambavyo msimamo unaakisi kwa sasa. Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.